Mambo ya Mukutani. Mukutani tumekubali kama Wapokot kwamba tuishi pamoja na kila mtu. Tuishi na wenzetu wa Tugen, tuishi na wenzetu wa Ilchamus katika town ya Mukutani. Hiyo ni agreement ambayo Wapokot wamesema, na hata wale Wapokot wanaishi Laramoru, kawa ni Wapokot wameishi hapo tangu jadi. Wakitaka kupiga kura Tiaty ni sawa, wakitaka kupiga kura Baringo South bado ni haki yao. So hiyo shule ambayo imejengwa pale Laramoru imejengwa na Mheshimiwa Kamuren, sisi wote tutaenda kuchangia hiyo shule, ndio watoto wetu ambao wako sehemu hiyo wasome. Mambo ya forest, mwenye alienda kugazette Mukutani kuwa forest ni mkorofi, na hiyo tutahandle huko juu Nairobi, hiyo haiwahusu. Tutahandle hiyo maneno, hakuna forest pande hiyo, hakuna public participation ilifanywa, hakuna raia waliulizwa, na hakuna msitu ambayo iko Mukutani. Hiyo ni nchi ya watu ambaye wanaishi kwa amani. Jambo la pili, katika hiyo town ya Mukutani tulikutana na your predecessor, former county commissioner Bwana Jaldesa, na tukakubaliana kwamba mtu akitaka kujenga administrative office either ya DO ama ya chief atoke 1 kilometer away, na hiyo minutes iko katika ofisi yako. Sasa mimi nikakuja nikajenga ofisi ya chief ya Mukutani, nikajenga 1 kilometer away from town, ukanisimamisha. Kwa sababu ya heshima ya serikali, mimi nikasema ni sawa, lakini nilikuwa nimefanya 1 kilometer away. Sasa watu wetu wa Baringo South wamekuja wamejenga town ya Mukutani, hujasimamisha. Umenisimamisha yule nilitii amri nikaenda 1 kilometer, hujasimamisha mwenye amejenga katikati. Sasa kwa sababu tunataka kuishi kwa amani na tumesema hiyo town ni yetu sisi wote, mimi unanikubalia next week ninajenga ofisi ya chief ya Mukutani, Mukutani town, na hiyo town sisi wote tuna share na tunaishi kwa amani. Iko chief ya JMC, iko chief ya Pokot, iko chief ya Arabal. Sisi wote tuishi kwa amani. Kila mtu anajua line yake, anajua hii ni watu yangu, anajua hii ni watu yangu. Sio ni sawa sawa jameni? Tumemwa jinyulo au kaincite, usiseme kwamba Kamket ameincite watu amefanya. Hapana, nimesema tu kwa heshima na kwa njia ya utaratibu. Na hivyo ndio tulifanyiwa Kapedo. You know, tulichezewa mchezo mwingine hapa Kapedo. Pole pole tu hivyo. Tunajaribu kujenga kitu Kapedo, tunafukuzwa. Tunajaribu kufanya kitu na ni nchi ambayo iko inside of Tiaty. Ndio maana polisi wananiitaita kunisumbua mambo ya Kapedo. Sasa hii ya Mukutani pia mkitaka kuniita, tafadhali mniite, nitawaambia vile iko. Lakini we do not want the security team to be a source of insecurity. We want you to be part and parcel of the solution, not part of the problem. That is what we want.